Awali ya yote ningependa kutambua uwepo wa mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Songoro Mnyonge, ndugu madiwani, wadhamini wetu, jogging clubs na wageni wengine wote waalikwa, nasema karibuni sana. Friends of Sinza ni grupu ya vijana ambayo ilianzishwa mwaka 2021 ikiwa na malengo ya kuwakutanisha kwa pamoja vijana wa Sinza, lakini kwa madhumuni ya kuwezeshana kiuchumi, maendeleo pamoja na kimichezo. Sasa kupitia Friends of Sinza tukaona basi katika namna ya kuweza kuwaleta kwa pamoja vijana hawa, basi tuandae mbio hizi za Sinza kwa Wajanja Marathon kwa lengo la kuwaleta pamoja vijana wa Sinza ili kuweza kushiriki nasi. Ukitazama kwa miaka ya nyuma kidogo, Sinza ilikuwa ni katika wadi tuseme za mkoa wa Dar es Salaam, ilikuwa ni tishio kidogo, lakini baadaye makali yake yalikata, but sasa yamerudi, na katika kurudi huko tumeanza na mbio za Sinza kwa Wajanja Marathon. Lengo ni kuwakutanisha pamoja wadau mbalimbali wa Sinza, wazao wa Sinza, kwa maana ya watu mashuhuri ambao wamepita Sinza, kuja kujadili kwa pamoja ajenda za Sinza na kuangalia fursa za kiuchumi zilizopo. Kwa mfano, sasa hivi ukiangalia Kariakoo imeshajaa, lakini ukiangalia mbadala wake ni Sinza. Ukiachana na Kariakoo, biashara nyingi ziko Sinza. Kwa hiyo tunajaribu kuliangalia hilo katika fursa za kiuchumi, kwa namna gani tunaweza kutumia platform hiyo kuweza kujiongezea income zetu binafsi kwa maana ya biashara. Hivyo basi, lingine ni kwa ajili ya kuangalia kuwezesha mbio hizi. Lengo lake pia lingine ni kuangalia uwezeshaji wa hospitali yetu ya Palestina ambayo ndio hospitali mama ambayo iliweza kulea vijana wengi wa Sinza ambao wamepita Sinza, wengine hawapo kwa ajili ya changamoto za kimaisha au katika maeneo mengine mbalimbali, lakini Sinza Palestina Hospital ndio hospitali mama kwa eneo letu hili. Kwa hivyo basi tukajaribu kuangazia shida ambazo ziko pale zinazowakabili. Kwa minajili hiyo basi, kuna jengo la mama na mtoto ambalo ndio limeshamalizika, lakini bado kuna changamoto ya vifaa tiba. Kwa hiyo kupitia mbio hizi za Sinza kwa Wajanja Marathon tunategemea sehemu ya mapato kuipeleka kwenye ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali yetu ya Sinza Palestina. Mbio zetu zinategemea kufanyika tarehe 16 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama, lakini tarehe 15 tukirudi kwenye ajenda yetu ya kiuchumi, tumejaribu kuwaangazia wajasiriamali ambao wako Sinza kuja kuweza kupushi mauzo yao pale viwanjani kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 16 ambapo ndio kilele cha mbio zetu hizi. Kwa minajili hiyo, napenda kuwakaribisha wadau wote kuweza kujisajili na mbio hizi, na pia wale wajasiriamali basi kuweza kujitokeza kushiriki katika fursa hii. Asante.
Tutatumia Shekilango Road ambayo kilomita 10 na kilomita 21 zitakwenda mpaka mwisho Shekilango na kugeuza, alafu watakuja kuingilia pale Sinza Makaburini, then watakwenda kushoto, watapita nje ya jengo la PSSF walipo Tigo, watakwenda moja kwa moja mpaka jengo la TCRA, watavuka barabara upande wa pili na kwenda moja kwa moja mpaka upande wa geti maji ambalo litawapitisha chuo kikuu na kuja kutokea Mlimani City. Watarudi tena upande wa kushuka kama wanakuja Kivulini, ndio wataingia njia ya Makaburini, watapandisha leo njia ya Shekilango Road mpaka hii kona ya kwenda TRA. Kuna mbele kama baada ya kona mbili Mbele, wataingia mkono wa kulia kutokea ATV. Kwa hiyo watavuka barabara upande wa pili na kwenda kutokea njia ya Mawaziri, baadaye kwenda kumaliza viwanja vya Posta. Kwa kifupi hiyo ndio route ya kilomita 10 na kilomita 21, lakini kilomita 5 haitakwenda mbali. Tutakuja hivyo hivyo pia Shekilango Road, alafu tutageuzia hapa maeneo ya Big Bone petrol station. Tunawasihi na tunaomba watu wa Sinza, wanasinza ambao wameishi Sinza au wanaishi Sinza, lakini sio tu wanasinza ambao wako hapa, lakini hata wale ambao walihamia Bunju, walihamia Goba, njooni na majirani zenu. Watu ambao wako Arusha, wako Moshi, ni mbio ya wanasinza lakini taifa nzima. Kwa hiyo karibuni sana kushiriki na sisi siku hiyo. Jambo litaanza tarehe 15. Tutakuwa na burudani mbalimbali, tutakuwa na bands, tutakuwa na DJs, lakini pia tutakuwa na wasanii ambayo lineup tutahitaji baadaye. Alafu tutahitimisha tukio lenyewe tarehe 16 kwa mbio yenyewe sasa. Nayo pia tutakuwa na burudani za kutosha, tutakuwa na nyama choma, tutakuwa na bata ya kutosha. Kwa hiyo mjipange kwa mbio, lakini mjipange pia kwa kula bata. Si unajua watu wa Sinza hatujawahi kufeli jambo. Kwa hivyo ni muhimu tujiandae kwa mazoezi, lakini pia kuna pati za kutosha siku hiyo. Karibuni sana. Vile vile wafanyabiashara kama alivyoeleza tutakuwa nao. Kwa hiyo tunashukuru sana. Zaidi ya yote mimi niwaombe tu mjipange kwa ajili ya siku hiyo. Asante sana.
Naitwa Bwana Chula, ni mwakilishi wa timu ya maendeleo ya Pwani mkoa wa Dar es Salaam pale jiji la Mtwara. Kwanza nachukua fursa hii kuwashukuru wadau wa Sinza kwa Wajanja Marathon kwa kuanzisha jambo hili jema kwetu. Kwetu sisi ni fursa kubwa sana kwa riadha Tanzania, sababu hii mbio kwanza inasaidia kama nilivyosema kwamba wanachangia watoto shule hospitali ya Palestina. Pili, hii mbio ni kwa wanamichezo, kwa washiriki, itasaidia kujenga afya kwa washiriki, kusaidia jamii, kuleta ushindani pamoja na washiriki kufahamiana ndugu na urafiki. Kwa hiyo kwetu sisi upande wa riadha hii ni fursa, na ninaomba hii mbio iendelee. Kama hii itakuwa season 1, basi ifuate hizo season nyingine na kuendelea, iwe ya kudumu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jambo hili jema ambalo limeanzisha Sinza kwa Wajanja Marathon. Asante sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hussein Omari, niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mganga mfawidhi wa hospitali ya Sinza Palestina, Dr. Leonard Mwamkoa Surgeon. Awali ya yote napenda kuwashukuru Friends of Sinza kwa kuguswa na kuona kwamba hospitali yao ambayo iko katika eneo lao la Sinza ina mahitaji hasa katika wodi ya wazazi na watoto. Tunashukuru sana na tunawapongeza. Waswahili wanasema unapotaka kupunguza nyoka usiku anzia miguuni mwako. Tunaamini kwamba kuna hospitali nyingi ambazo ziko na mahitaji kama ya kwetu, lakini imeguswa na mkaingia nyumbani kwamba hapa ndio tunahitaji kwa msaada kwa sababu ni nyumbani. Tunashukuru sana na tunapongeza sana. Kwa sisi kwa sekta afya tunasema mazoezi ni afya. Tukienda na kauli mbiu kweli tunasema kwamba mazoezi ni ujanja. Tunashukuru sana, tunahamasisha kila mwananchi afanye mazoezi ili aweze kujenga vizuri, ajenge mwili kwa kujenga afya. Tunashukuru sana kwa Sinza kwa kuguswa na tunaomba tuendelee kuendeleza na moyo huo. Tunaamini kwamba sio kama yeye matajiri sana au makubwa sana, lakini unaweza kuguswa na mkaona kabisa kuna sekta afya, kina mama na mahitaji makubwa, kuna watoto na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuguswa na kutoa msaada na kuanzisha hii ndio ambayo tutakuja tarehe 16. Lengo lilikuwa ni kuchangisha kupatikana kwa kusaidia wote kina mama na watoto wa hospitali ya Sinza Palestina. Tunashukuru sana kwa kuingiza mazoezi ni ujanja. Karibuni sana.
Haya, ndio sionekane hivyo hivyo. Jamani, marathoni yetu hii ni ya kipekee, kwanza ni kubwa duniani. Sio, mnanielewa jamani? Bado Sinza hii inaogopeka sana. Kila mtu ukimwambia nenda Sinza na miguu mitatu mbele. Kwa wajanja, kwa wajanja. Sasa muone ujanja wenu kwenye marathon. Sio, mnanielewa jamani? Marathon hii ni ya kipekee dunia nzima. Kwanza nchi nzima itahamia pale Posta siku hiyo. Serikali yote itakuwepo hapo, viongozi mbalimbali. Kwa hiyo naomba matajiri, masponsa mjitokeze. Si mnanielewa jamani? Na mimi naitwa Makenasho ile kama mama dada. Mimi naitwa marathon hii na sasa jamani jamani.
Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Jamani, sababu ya kufanya hii marathon ni kuchangia hospitali yetu ya Sinza. Sijui mnanielewa jamani? Kuchangia hospitali yetu ya Sinza kina mama. Kwa hiyo matajiri, masponsa, mjitokeze, msituangushe. Kwanza neno lenu kubwa kwa wajanja na Sinza inaongoza kwa wafanyabiashara wengi wadau, hasa Wachaga wenzangu. Nadhani Wachaga mpo hapa. Wachaga mpo, Wachaga mpo mikono juu. Wachaga ndio kila kitu Sinza. Basi sasa msituangushe kwenye Amazon yetu hii, sio Amazon nini inaitwa?
Marathon Sinza kwa
Marathon. Sinza kwa wajanja. Kwa hiyo msituangushe jamani. Na ninachoomba siku hiyo pale uwanja wetu wa Posta tutakuwa na biashara nyingi sana. Naomba wadau wote mjitokeze masponsa. Tutakuwa na mabanda ya biashara. Sio yale makofi kidogo. Hasa kina mama ndio mnaongoza kwa biashara. Kina mama wenyewe tangu kuchukua uchumini. Hamna hela. Sio unanielewa? Kwa hiyo tutakuwa tuna mabanda mengi pale. Mjitokeze kufanya biashara wadau wote. Hasa wafanya biashara wenzangu wa magari, msitaki kuongea sana au ndio sisemi. Na msilete vibunju magari ya kifahari. Mwenye hisia gari huko huko wapi? Sawa jamani. Mbele ya mheshimiwa nasikia. Kwa hiyo jamani, msikose hii ya kidunia. Na watu wa Sinza sasa hivi kwa sababu mnasifika kwa hela, msifike na kwa afya njema kupitia marathon yetu. Tutengeneze afya, tutengeneze akili, tutengeneze ujamaa, tutengeneze muungano, tunakutana na watu mbalimbali, tunajuana. Si unielewa jamani? Na mambo mengi yatajitokeza. Na hii ndio itakuwa fundisho dunia nzima kwa wanasinza. Watu washaanzisha marathon zao hizo wapi? Sasa sisi tuangalia mjini, sisi ndio tunafunga dunia. Yaani watoto mnajua yeye nani nani mpaka nikiweza atakuwa kutoka Marekani. Uongo muone. Jamani, sina kuongea sana, siku hiyo ndio mtajua. Imani ndio tushaanza, tumefungua na vikao vyote vinafanyika na tuko live hapo. Si unanielewa? Kwa hiyo wananchi wote tujitokeze, kina mama, kina baba, watu wa mikoani wote mnaoguswa. Sawa, na ile Amazon yetu mje. Msikose kuja, mabasi bure, wewe kupanda ndege tiketi tutatoa. Si unanielewa kiongozi? Kwa hiyo jamani, sisi ichangamke, sisi ichangamke kwenye mabiashara mabaa, ichangamke na kwenye michezo. Tujitokeze jamani, hapo kiongozi sio ndio tusogeze. Utapata afya bora ukikimbia. Wewe kiongozi. Basi sina la kusema sana, muda si rafiki. Niwakabidhi viongozi. Jamani, wana Sinza mpo oye! Kina mama oye! Sinza kina mama ndio wenye hela, kina baba janja janja.
Sinza Marathon oye! Sinza Marathon oye! Awali ya yote nichukue nafasi hii kuwapongeza waandaaji wa shughuli hii kwa wazo zuri waliokuja nalo kwa ajili ya maudhui ya kuimarisha afya za wanasinza, lakini pia na kutafuta pesa kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu ya Sinza. Ni wazo zuri na mwendelee kubuni na kuja na mikakati zaidi ya hii ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamani taasisi na wadau mbalimbali waweze kushiriki katika mipango kama hii kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla. Sisi kama jeshi la polisi nasi tunaendelea kusisitiza michezo kwa afya, michezo kwa afya, mazoezi wananchi katika maeneo yote ya kazi, katika maeneo tunayoishi, tuweze kutumia fursa na nafasi zilizopo kwa ajili ya afya. Kwa kulitambua hilo, kwa mfano kesho tutakuwa na jogging ambayo itaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hii ni miongoni mwa mikakati ya serikali katika kuhamasisha wananchi kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zao. Sambamba na hilo, sisi kama jeshi la polisi tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba washiriki wote katika hizi shughuli za marathon, jogging na shughuli zote zinazofanana mbio wanakuwa salama tangu wanapoanza mpaka wanapohitimisha. Kwa maana hiyo, tutakuwa bega kwa bega na katika shughuli hii kuhakikisha kwamba washiriki wote wanapoanza mbio zao wanakwenda salama na kurudi salama. Na pia eneo la shughuli viwanja vya Sunset Kijitonyama panahitaji ulinzi, maana kutakuwa na watu wengi, kutakuwa na wafanyabiashara kwa washiriki wa hizi shughuli, lakini pia vijana watakuwepo ambao wamekuja kushiriki katika hizi mbio, wanahitaji ulinzi. Kwa hiyo nasi tutashiriki, tutakuwepo mwanzo mwisho ili kuhakikisha kwamba kila anayeingia pale anaingia salama na anatoka akiwa salama bila bughudha yoyote kutoka kwa wahalifu. Wakati mwingine wahalifu hawana alama na wahalifu tunatembea nao, ndio maana sisi tunahakikisha usalama utakuwepo mwanzo mwisho. Kubwa zaidi, tunaendelea tunawahamasisha na kuwasisitiza wananchi kushiriki katika mazoezi na wadau mbalimbali kujitokeza kudhamini na kufasilitate shughuli kama hizi ili ya kwamba mwisho wa siku wananchi waweze kushiriki kujiletea maendeleo yao. Niwatakie maandalizi mema, niwakaribishe wote katika shughuli tarehe 15 na tarehe 16. Jeshi la polisi litakuwepo, nasi tunasema mazoezi, mazoezi ni ujanja.
Ujanja.
Shiriki katika mazoezi kwa ajili ya afya yako, na Mungu atubariki sote, tujiandae kwa ajili ya siku hiyo. Asanteni.
Za wajasiriamali mbalimbali kutoka Sinza tarehe 15 mwezi Juni. Kwa maana tarehe 15 itatanguliwa hizo biashara na tarehe 16 ndiyo marathon yenyewe pale katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Kabla sijaendelea, nitangulie kuwapongeza. Jambo ambalo mmeamua kulifanya ni jambo kubwa na la uzalendo. Ninyi ni mashuhuda kwamba sasa hivi tumekuwa na matatizo makubwa ya afya ya wananchi mbalimbali, wake kwa waume, watoto kwa vijana. Tunakabiliwa na maradhi, na mengi ya maradhi ambayo yanatukabili ni maradhi yasiyo ya kuambukiza, maradhi ambayo tunaweza tukayaepuka kama tutashiriki katika shughuli mbalimbali za michezo. Kwa maana michezo sasa, huko nyuma tumekuwa tukichukulia michezo kama ni burudani, lakini sasa michezo inalinda na kuimarisha afya zetu dhidi ya maradhi mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze sana Sinza kwa Wajanja kwa kuandaa marathon ambayo inakwenda kupambana na afya, kulinda afya zetu. Lakini la pili, marathon hii inakwenda kushawishi wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo waweze kuchangia katika shughuli za afya, na especially kwenye hospitali yetu ya Sinza katika kitengo cha huduma za afya ya mama na mtoto. Naomba mjipigie makofi katika hili. Kwa hiyo mimi mwenyewe naomba niahidi kwamba nitakuwa miongoni mwa washiriki hiyo tarehe 16, ili kile ambacho mnashiriki kukifanyia mchakato wa uzinduzi leo tarehe 3 mwezi wa 5, basi tukifika tarehe 16 tushiriki pamoja, kwa maana tuwe na matokeo chanya katika kile ambacho tumekiasisi. Ndugu zangu, kama ambavyo wenzangu waliotangulia kusema, maandalizi haya ili yaweze kufanikiwa, ama niseme marathon hii ili iweze kufanikiwa, ni lazima ipate watu wa kuiunga mkono. Na mmesikia malengo, tunataka tusaidie hospitali yetu ya Sinza. Hospitali ya Sinza ni mtoto wa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, imekuwa ikihudumia wagonjwa kwa muda mrefu. Tungependa huduma zote muhimu zipatikane kwenye hospitali yetu ya Sinza. Tungependa wanaokwenda kupata huduma pale matatizo yao yaishie pale bila kupelekwa kwenye hospitali nyingine. Lakini wakati mwingine tumekuwa tunashindwa kwa sababu tuna upungufu ama niseme uhaba wa vifaa tiba. Serikali ya Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan imejitahidi kwa kipindi cha miaka mitatu kuongeza bajeti ya afya, lakini bajeti hiyo haitoshelezi kwa sababu Dar es Salaam tunakabiliwa na changamoto. Leo ukiangalia population yetu tuko takriban watu milioni 6, lakini ukituhesabu katika wale wanaoingia na kutoka na kufanya shughuli zao za kibiashara kila siku Dar es Salaam tunafikia karibu milioni 9. Na katika hao ukienda kwenye hospitali zetu, hospitali tu kwa mfano ya Mwananyamala, kwa siku moja wale tunaosema ni outpatients, yani wagonjwa wa nje wanaokuja kupata huduma na kurudi nyumbani ni zaidi ya 3,000. Hapo hujaja Sinza Palestina, umeenda kwenye vituo vingine vya afya na zahanati zetu. Kwa hiyo unaweza ukakuta tuna zaidi ya watu pengine 30,000 kwa siku wanapita kupata huduma katika hospitali na vituo vyetu vya afya ndani ya wilaya ya Kinondoni na ndani ya wilaya ya Ubungo. Maana yake ni nini? Madawa hayawezi kutosha, vifaa tiba haviwezi kutosha. Kwa hiyo ni lazima tupate support. Kwa hiyo wanapojitokeza wenzetu wa Sinza kwa Wajanja wakaandaa jambo kama hili, mimi nasema wanastahili kupongezwa, na hawa ni watu ambao wameamua kuunga mkono jitihada za serikali katika kutoa huduma za afya. Hongereni sana, mmetimiza lile ambalo Rais wa Marekani John Kerry aliwahi kusema, na mimi naomba nimnukuu. Aliwaambia Wamarekani miaka hiyo, don't ask what America will do for you, ask yourself what you will do for America. Usiulize Marekani itakufanyia nini. Anawaambia Wamarekani ambao wameendelea kuliko Tanzania, ninyi Wamarekani jiulizeni wenyewe mtaifanyia nini Amerika. Kwa hiyo wakati umefika sasa wa Watanzania kujiuliza tutaifanyia nini Tanzania, badala ya sisi kukaa na kukesha na kulalamika kwamba Tanzania itufanyie kitu bila ya sisi kunyoosha mkono na kuonyesha kwamba tunaisaidia Tanzania katika kufikia malengo yake. Kwa hiyo Sinza kwa Wajanja mmefanya kitu kikubwa cha kuiunga mkono serikali kuanzisha Sinza kwa Wajanja Marathon, lakini malengo yakiwa ni kuchangia huduma za afya ili Watanzania wakiwemo mama zetu wapate huduma bora na afya, na hivyo kuwa na kizazi ambacho kitakuwa bora zaidi. Kama ambavyo nimesema, Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Nimesema tumekuwa tunakabiliwa na maradhi mengi sana ambayo pengine wakati mwingine yanatokana na uzee. Leo mmeona wenzenu gentlemen, vijana wanakuja hapa kwenye lounge yenu, wanakula, wanakunywa, kila aina ya chakula kipo, kila aina ya vinywaji kipo, lakini vinywaji hivi vinaingia kwenye mwili wa mwanadamu, visipomeng'enywa sawasawa vikabaki kwenye miili yetu, ni wazi tunakaribisha maradhi. Kwa hiyo jambo hili kuratibiwa na kina gentlemen wakatengeneza hiyo Sinza kwa Wajanja, Friends of Simba, Friends of Sinza, sorry, na hawa Friends of Sinza wakafanya kitu kama hiki, ni wazi tunakwenda kuondoa changamoto za maradhi ambayo yanatukabili kwa njia moja ama nyingine. Ni matumaini yangu kwamba Sinza kwa Wajanja Marathon ambayo tuna mchakato wake tunauzindua leo tarehe 3 Mei, kama ilivyo jina lake kwa kwamba Sinza kwa Wajanja, itakuwa moja ya tukio kubwa la marathon ambalo litatikisa Dar es Salaam, ambalo litatikisa Tanzania kama alivyosema mdogo wangu Doto Magari. Sinza ni kwa wajanja. Mimi nategemea kwa ujanja wenu mtafanya kitu ambacho kitaishake taifa. Ndio maana hata leo tukio la namna hii ambapo tunakuja kutengeneza mchakato wa kuzindua liko live na vyombo vyote vya habari vipo hapa. Hongereni sana. Kwa namna kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru makampuni na taasisi binafsi ambazo zimejitokeza kudhamini jambo hili. Jambo hili haliwezi kuwa successful bila kupata udhamini, bila kuungwa mkono. Kwa hiyo wale ambao wamejitokeza kutuunga mkono, mimi nasema wamefanya jambo kubwa. Kama kiongozi wa halmashauri ninawaunga mkono, najua ni walipa kodi wetu, lakini hata na sisi tunaweza tukawasamehe kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu watakuwa wamejitoa kuchangia jamii. Na kwa kifupi, naomba niwataje kwa mfano, nimeambiwa watu wa Tigo, kampuni ya simu mkononi ya Tigo. Tigo mpo? Kama hawapo niwafikishie salamu, wanasema wanadhamini jambo hili. Kuna kampuni ya ulinzi ya SGA, kuna Ice Drop, kuna Switch, kuna Kuambiana Investment, kuna Azam TV, na washukuru. Na leo katika uzinduzi huu tukio hili liko live, lakini kuna wenzetu wa Mapembelo Cargo na Gentleman Club, mahala ambapo uzinduzi huu unafanyika. Naomba nitoe wito kwa wakazi wa Sinza na Kinondoni kwa ujumla, tujitokeze kujisajili ili tuweze kushiriki katika marathoni hii ya tarehe 16. Na hili nimesema mwanzo kwamba tunaanza tarehe 15. Utakuwa na maonyesho ya biashara mbalimbali pale kwenye viwanja vya Posta. Tarehe 15 iwe ni chachu ya kuhamasisha, ili tukifika tarehe 16 hapa Sinza pasitoshe, Kinondoni pasitoshe. Mbio hizi wamezikategorize, wameziweka kwenye makundi mbalimbali. Wako watakaokwenda kilomita 5, watu wazima kama sisi, wako watakaokwenda kilomita 10, lakini wako ambao wana afya nzuri, tunataka wakamilishe kilomita 21. Sisi kama manispaa tumejipanga, lakini na serikali mkuu wa mkoa anasema wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kutakuwa na ulinzi wa kutosha kwa washiriki wote na hata na wale ambao watatoka kuwa watazamaji ambao watakuwa wanataka kuhakikisha kwamba tukio letu hili linashuhudiwa na linakuwa lenye matokeo mazuri. Basi baada ya kusema hayo, naomba sasa nichukue fursa hii nitamke rasmi kwamba Sinza kwa Wajanja Marathon ambayo tunatarajia kuifanya tarehe 15 kwa maana ya kuanza na biashara, lakini 16 ndio marathon yenyewe. Mchakato wake wa marathon hiyo nimeuzindua rasmi. Asanteni sana. Vitu vitatu na cha nne naona kinakuja. Kwanza tumesema marathon hii kwa ajili pia ya kuwasaidia wenye uhitaji. Kupitia ujenzi na uimarishaji wa afya zetu, tunakwenda kuchangisha fedha za kuisaidia hospitali yetu ya Sinza Palestina, na hasa kusaidia huduma za mama na afya ya watoto wetu. Wenzetu wa Tigo wametupa lipa namba. Leo naizindua lipa namba hii. Ina sehemu ya kuscan, lakini pia kuna namba ni 22093751. Kwa hiyo wale wote ambao wataguswa na nadhani kampeni zitaendelea, hiyo ndio itakuwa namba ya mtu alicho nacho anachangia, na mwisho itakwenda kusaidia kupata vifaa hivi ambavyo tunavihitaji. Lakini pili, ili tushiriki ni lazima tupendeze, na hapa ni Sinza kwa Wajanja. Hii ndio jezi maalum. Ndoto kuna Kiswahili chake alisema, ulisema mara nini? Ulishindwa kusema marathon, ukasema
Jamani, jezi ndio hizi. Sawa.
nadhani mmeziona jezi ambazo zitatumika wakati huo. Nzuri si nzuri? Zinavuta.
Za mazoezi hazina kuchagua nzuri. Wewe mzee, nzuri si nzuri.
Nzuri. Ziko za aina mbalimbali, nadhani mmeziona. Kwa hiyo kila mmoja atachagua kile ambacho kwa siku hiyo angependa avae.
Zipo rangi nyingi tu, rangi ya wenyewe.